Chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kilikuwa na maridhiano na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Je, unaamini katika maridhiano hayo?
Ninazo dakika 2 za kujibu.
Unaamini katika maridhiano hayo?
Nataka kujua muda wa kulijibu swali lako kwanza.
Unao dakika moja. Na je, maridhiano yamefanikiwa kwa asilimia ngapi? Karibu.
Maridhiano yamefanikiwa kwa asilimia kubwa kutuonesha kwamba CCM na serikali yao haina nia njema na taifa hili. Yote ambayo yamezungumzwa kwenye maridhiano tumeyaona hayatendewi kazi. Mfano, mimi nimekuwa mtiania wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji kwenye kijiji changu kule Berege. Yaani wamenikata jina kwamba hata hawanifahamu na sina sifa, ni mambo ya hovyo. Kwa hiyo maridhiano nayashukuru na nayafurahia sana. Kimekuwa ni kipimo na imekuwa ni fursa kwetu wa Tanzania kuona kwamba hawa ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi wanatuchezea na hawana nia ya kutaka sisi tuzungumze na kuyatatua haya mambo.
Na unahisi ya kwamba yamefanikiwa kwa kiwango gani? Je, kati ya Chadema na Chama cha Mapinduzi ni nani amepoteza? Ni ninyi?
Chadema hatujapoteza kwa lolote. Chadema tumepata sababu ya kujua ni kwa namna gani tuendeleze mapambano yetu ya kudai haki, uhuru wa kweli na demokrasia ya taifa hili. Kwa hiyo mimi nayashukuru sana maridhiano na nimeona imekuwa ni fursa kwetu kujua kwamba wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wao wanafurahia katiba hii mbovu tulionayo, wao wanafurahia kila kinachoendelea na wanaendelea tu kutupotezea muda ili wateke advantage ya mambo yalivyo.
Asante. Asante sana, asante sana Masudi, tafadhali pata tama la maji, pata tama la maji. Naja kwako Shija. Masudi, pata tama la maji, nitakuja kwako tafadhali. Shija, unaamini katika maridhiano yaliyokuwa yakiendelea baina ya chama chako na chama tawala?
Kwa historia ya taifa letu, Chama cha Mapinduzi hawajawahi kuwa na nia njema na taifa hili. Kwa hiyo maridhiano yaliyofanyika, mimi kwa maoni yangu, kama chama na taifa tumepoteza sana. Na ndio maana baada ya maridhiano kuna challenge kubwa imekuja kwenye nchi na kwenye chama chetu. Kwa hiyo maridhiano kwangu binafsi naona yameshiriki kupoteza kabisa morali ya kisiasa kwenye taifa letu.
Na unahisi kuna namna fulani ama namna yoyote chama chako kimenufaika na maridhiano?
Chama hakijanufaika kwa chochote. Hakijanufaika kwa chochote kwa sababu katika mazingira ya maridhiano huwezi ukaona watu wanapotea. Kama maridhiano ni ya dhati na serikali ina wajibu wa kuhakikisha inalinda watu wake. Watu wanauawa, anashushwa mtu kwenye gari anauawa, halafu nasema pale kuna maridhiano. Mimi siungi mkono kuhusu habari ya maridhiano kabisa.
Asante sana, asante sana Masudi. Sasa natumai umepata tama la maji, naomba nije kwako. Msimamo wako ni upi kama mtu ambaye sasa unaenda kuwa kiongozi wa BAVICHA juu ya maridhiano yaliyoanzishwa na chama chako na Chama cha Mapinduzi?
Chama chetu kimeshajitoa kwenye maridhiano mara baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya vitu na hakuna mwafaka wote ambao unapatikana. Yapo machache ambayo tunaweza tukasema na kila kijana anapaswa kuelewa kuhusu hili. Tulikuwa na kesi kibao mahakama zote nchi hii. Leo hii tuna kesi chache. Kwa hiyo hatuwezi kutumia hiyo room kusema kwamba maridhiano yalikuwa na manufaa kwetu. No, lakini at some point yaliweza kufanya one or two.
Kwa hiyo kwa namna fulani maridhiano yamesaidia chama chako.
Listen up. At some point hakuna kijana ambaye atashindwa kujua kwamba maridhiano at one point or another yaleta impact. Leo kuna watu kibao ambao tunao mtaani walikuwa wamehukumiwa kufungwa miaka na miaka jela. Tuna kesi chache ambazo zimebaki zinashughulikiwa, lakini hilo tu halipaswi sisi kuamini kwamba maridhiano yalikuwa na faida kubwa kwetu. Ndio maana baada ya kurealize kwenye terms za maridhiano kuna baadhi ya maeneo ambayo serikali imeshindwa kufiti, tumejiondoa kama chama. Leo hii ambao wameshindwa kuongea kuhusu habari ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa ukishindwa kufanya hichi, then what is next? Kama wameshindwa kuweza kukaa chini kujua kwamba tuna haja kama nchi ya kupata katiba mpya na tume huru, then chama kimejitoa kwenye maridhiano, kwa sababu maridhiano hayaonyeshi picha nzuri mbele. Lakini in one point or another kuna baadhi ya percent tunajua sisi vijana tunaishi na vijana wenzetu mtaani, kesi nyingi zimeweza kuwa solved, watu wengi wametoka, lakini ile ni impact ndogo ya maridhiano ambayo chama chetu kiliingia hapo mwanzoni.
Asante sana, asante sana. Shija, una lolote la kusema?
No. Ninataka nimwambie Mheshimiwa Masudi, hakuna any official statement ya chama ambayo chama kimezungumza, labda kama unayo, kwamba sasa chama tumeamua kujitoa kwenye maridhiano.
Okay.
Haipo. Mimi ninavyojua haipo. Kwa hiyo chama hakijawahi kujitoa kwenye maridhiano. Labda kama una supporting fact hiyo uniambie.
Lakini Tundu Lissu alisema mara kadhaa ya kwamba wamejiondoa kwenye maridhiano, Bwana Shija, ambaye Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama.
Hatuzungumzi au hatuendeshi chama kwa kauli.
Kwa hiyo kauli zake zile zipuuzwe.
Naomba unisikilize. Hatuendeshi chama, chama ni taasisi. Taasisi haiendeshi kwa kauli.
Mpo kwenye maridhiano, hampo kwenye maridhiano?
Mimi najua tuko kwenye maridhiano kwa sababu
Labda
Utakuja.
hatujajiondoa. Hatujajiondoa, hatujawahi kuandika kwamba sasa Chama cha Mapinduzi kimetushindwa kabisa. Sisi kama chama tunauandikia umma kwamba hatuko tena kwenye maridhiano. Kwa hiyo mimi of course Chief Odemba kidogo huwa napata hasira kwenye haya mambo kwa sababu naona hatujajitoa kwenye maridhiano. Lakini kuna watu wetu wanauawa. Kuna watu wetu wanapotezwa. Na chama hakijatoa statement.
Okay.
Sio kama chama changu nakisukumia maneno makali au mabaya, hapana. Mimi nadhani Chama cha Mapinduzi wametuchezea kwa muda mrefu.
Asante sana. Asante sana, dakika zimeisha.
Sasa tujiondoe kwenye maridhiano.
Nakuja kwako Mambo. Wakili, wewe sasa ni wakili kitaaluma. Ndugu yako hapa anasema ya kwamba chama chako bado kipo kwenye maridhiano na kijajiondoa kwa sababu hakuna any official statement kutoka kwenye chama kama ambavyo anasema. Wewe lipi la kusema? Mpo kwenye maridhiano au ampo?
La kwanza, kabla sijajibu swali hilo, kuna jambo hoja naomba niliseme kuhusu kufutwa kwa kesi na watu kusamehewa adhabu za kunyongwa kwamba ni matunda ya maridhiano alilosema Masudi.
Alizosema Masud.
Pengine ni either amelisema kwa kutokuelewa au ana ajenda fulani ya kusema hivyo. Kama unamsamehe mtu kesi au unamfutia kesi kwa sababu ya maridhiano, maana yake ulimuonea kumfungulia kesi hiyo. Haya ni mambo ya kisheria. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba matunda ya maridhiano ni kumfutia mtu kesi. Hayo hayawezi kuwa matunda ya maridhiano. Nirudi kwenye swali lako la kuhusu chama chetu kipo kwenye maridhiano au hakipo. Unajua taifa hili tumekuwa tuna maneno maneno mengi, tunatamani si mambo ya utaratibu na vitu gani vingine. Ukweli ni kwamba hatupo kwenye maridhiano. Na sisi kutokuwepo kwenye maridhiano haihitaji karatasi lolote la ndani ya chama. Si mambo tunaona yanavyokwenda. Yaani unahitaji tamko lipi la chama kusema kwamba tupo kwenye maridhiano au tupo kwenye maridhiano wakati hatuoni kinachoendelea. Hivyo vikao vya maridhiano kwa mara ya mwisho tumepata ripoti lini kwamba kuna chochote kinachoendelea? Hatupo kwenye maridhiano.
Na wewe unahisi ya kwamba ni kwa asilimia ngapi? Kwa sababu wewe ni wakili na sasa utaenda kuwa very senior wakili kwa siku za usoni. Kwa asilimia ngapi maridhiano haya yamekuwa na tija ndani ya chama chenu?
Kusema asilimia ninategemeana na unayatafsiri vipi mambo.
Wewe kwa utafsiri wako.
Kwa utafsiri wangu ni kwamba maridhiano yametusaidia kujua tunapaswa kufanya nini kwenye taifa letu kwa 100%.
Irene, 100%. Irene, kwamba kwa 100%
Yes. Maridhiano yametusaidia kujua tunapaswa kufanya nini kutoka hapa tulipo.
hivyo yamekuwa na faida kwenu kwa 100%.
Hayana faida,
Kwenu kwa 100%.
yanayo faida kwa sababu ya interpretation yetu ya kwamba kuhusu nini tunachotaka kukipigania.
Asante sana. Mambo tafadhali. Mambo yamesemwa sana ndugu yangu, mambo yamesemwa sana juu yako.
Asante. Unajua tupo kwenye mchakato wa kumtafuta kiongozi wa vijana wa kitaifa. Kiongozi ambaye anakwenda kuwa kama kioo, tafsiri ya viongozi na vijana wa chama hiki kwa ngazi ya taifa, mwakilishi wa ndani na nje wa taasisi yetu kwenye engo ya vijana. Lazima tuweze kuwa tunafahamu ya kwamba ni vizuri kiongozi kujua utaratibu wa kitaasisi. Shija hajui kama chama kimejitoa kwenye maridhiano mpaka leo, na ni kiongozi ambaye anatamani kuliongoza baraza, mwakilishi wetu, mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, mpaka leo hajui. Hilo moja. Lakini pia mbili, unadhani kauli za viongozi wakuu wa chama sio msimamo wa chama? Leo hii akisimama mwenyekiti akiongea kwa taratibu za taasisi yetu, kwa maadili ya Kiafrika na Tanzania, unadhani kiongozi wa juu wa chama akisema ni nini? Kwa sababu kiongozi wa juu anapoongea, hiyo tayari huo ni msimamo wa taasisi. Huwezi kusema kwamba we need official statement, then what? Kauli ya kiongozi wa juu wa taasisi ndio msimamo wa taasisi. Sasa hilo ni moja. Lakini pia mbili, ni tarudi kwa ndugu yangu ya kwamba anahisi labda wengine labda hatufahamu mchakato nini ambacho kinaendelea. Hapana. Hakuna mtu ambaye, narudia, Atashindwa kuelewa au atashindwa kuthamini hali ya wenzetu waliokuwa wanataabika magerezani na kutolewa. Sio kwamba wametusaidia sisi, ilikuwa ni haki yetu watu kutoka.
Na je, hilo ndilo nalolipima kama sehemu ya mafanikio makubwa ya maridhiano baina ya chama chako na Chama cha Mapinduzi?
Ukiziuliza familia za waathirika wale ambao walikuwa hapo gerezani, familia za kina Mbwana, za kina nani, watakwambia faida au umuhimu wa hichi ambacho kimefanyika kwa watu wao kutoka. Hujaguswa. Imagine leo tunampata soka, unajua nini ambacho kitakuja kwenye familia yako? Kwa sababu initiatives za chama ni kuhakikisha kwamba kama wanahitaji maridhiano, basi ndugu zetu wote ambao wako magerezani, requirement ilikuwa ni waweze kutolewa, then tuanze kuongea.
Asante, asante sana Shija.
Chief Odemba, naweza nikazungumza? Okay. Masudi amezungumza, anasema kauli ya kiongozi mkuu wa chama ni kauli ya chama, ni msimamo wa chama.
Ndio msimamo wa chama. Exactly.
Msimamo wa chama ni ule msimamo ambao umetokana na vikao au unaungwa mkono kwa mujibu wa katiba. Itatokea hapa rais atasema sasa hivi nendeni mkakamata wale vijana wanaofanya kazi pale au wanaofanya mdahalo pale, tutakamatwa kwa sababu tu rais kasema kwa kauli yake. Ndio maana Chifu Odemba anasema katika haya mapambano ambayo mimi nitayaongoza ni kuhakikisha tunapigania katiba mpya ili tusiwe na viongozi wanaoongoza taasisi au nchi kwa kauli. Na ndio maana
Umetoa mfano vizuri ya kwamba kama rais akisema akitoa kauli linatekelezwa, maanake hilo ni tamko na ni msimamo wa chama, wa serikali anachokiongoza, si ndio?
akitoa sasa, tunachotakiwa kukifanya atueleze anachokizungumza kinasemaje kwenye katiba, amekubaliana na nani? Ndio maana ameamua kusema kakamata wale pale. Ndio maana nikasema hivi Chifu Odemba, subiri kidogo.
Naomba nije kwa wakili tafadhali.
Ndio maana nikasema hivi, chama hakijatoa statement ya kujiondoa kwenye maridhiano. Kama anayo au alishawahi kuisoma aniambie. Ndio maana mimi nasema nina supporting fact ya kusema hivi, chama hakijajiondoa kwenye maridhiano.
Supporting factor yako iko wapi?
Evidence.
Kamati kuu iseme tumeamua kujiondoa kwenye maridhiano kwa maandishi, na umma ujue Chadema.
Na wakati mnaingia kamati kuu iliandika kwa maandishi kwamba mnaingia kwenye maridhiano.
Mimi nataka ndo hapo sasa. Unanielewa? Wewe unanipata? Ndio maana mimi nasema tukiongoza nchi au taasisi kwa sababu tu ya mtu mmoja ni kiongozi wa juu, utashangaa kesho kuna mtu ameenda Ikulu bila kuambia.
Sasa kauli zenu, kauli ya viongozi wa chama wakitamka kauli ama wakitoa kauli zao zisiheshimiwe kwa sababu sio msimamo ya chama.
Zitokane na maamuzi ya vikao, kwamba kabla
Kwa hiyo leo mwenyekiti akisema hivi ipuzwe.
itokane na maamuzi ya vikao, kabla hujazungumza lolote, itokane na maamuzi ya nini? Itokane na maamuzi ya vikao vya ndani ya chama, hasa kama ni kauli zenye maslahi mapana ya nchi yetu na chama chetu pia.
Asante. Asante sana.